Fresh news from SeeTheAfricanTV. Hapa ni kwetu.
Hapa ni kwetu.
Afrika ni kwetu. Ndio maana leo tuko hapa Chunya, si ndio mzee?
Ya, sawa sawa.
Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Suleiman Abdalla Ugoro Shida.
Tuambie ilikuwaje kuhusiana na mnara kwa sababu wewe ni mtu wa zamani.
Mimi huo mnara umetengenezwa mwaka 55.
Mwaka 55.
Na wakati wa mwaka 55 mimi ndio nimezaliwa mwaka 54.
Umezaliwa mwaka 54. Kwa hiyo wewe umezaliwa ukiwa umetengeneza ule mnara ukiwa na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ehe.
Kwa hiyo ni mkazi wa hapa, alafu na ni mkulima wa hapa.
Ehe.
Sijatumia kazi yote ya kufanya, mimi kazi yangu ni ukulima tu.
Sawa sawa.
Na ukulima ule nimekwenda nao kwa muda mrefu, ila sijapata mafanikio yote ya kusema labda Mungu anaweza kanisaidia. Sina pembejeo, nimejaribu kufanya mpango kila njia, labda naweza nikafanikiwa ili ninunue hata kitu chochote cha kuweza kama vile mashine ya kulimia mboga bustani nini, lakini sikufanikiwa pesa.
Ndio.
Sasa nikaenda kuchimba ambako madini, nimeenda idara ya madini kwenda kuchimba polini huko nako sikufanikiwa. Mpaka sasa hivi ni mtu ambaye nayehangaika. Kwa hiyo nilikuwa ninapoonelea mwelekeo, kama kutakuwa na uwezekano msaada wote unaweza kupatikana, nikasaidiwa hata kiasi nipate mashine. Kama hivi unavyoniona nilivyokaa hapa, kaya yangu mimi kwa kweli bado sina, na umri umeshaenda sasa, siwezi nikaelewa nitafika hatua gani ya kuweza nikajiimarisha vizuri, pakawa nyumbani pangu pazuri na mimi mwenyewe nikawa na maisha mazuri. Sasa nilikuwa naomba kama kutakuwa na uwezekano, kama tutatokea msaada wote nisaidiwe ili niwe na maisha mazuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa sababu hapa ni kwetu na sisi wote ni Waafrika. Nafikiri mmemsikia baba yangu.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kutakuwa na uwezekano nipatiwe msaada wote kwa kutoka serikalini au katika njia yoyote naweza nikaweza kufanikisha ili mambo yangu yaende vizuri.
Katika miaka yako yote tangu mwaka 1954, si ndio?
Ndio.
Ehe. Kuna mambo mangapi ambayo, kuna changamoto ngapi ambazo umekutana nazo ambazo huwezi kuzisahau?
Mimi changamoto moto nilizo nikutana nazo, niliwahi kupata tatizo moja kwenye shimo moja la long base hapo Itumbi. Hilo changamoto nilikuwa nimeingia kwenye shimo la long base. Hilo shimo tulikuwa tukichimba wakati ule kulikuwa kule kama 15 kwenda chini. Ile shimo likawa watu walikuwa wanavuta ile ndoo na lola juu kutoa yale mawe ya mgodi. Yale mawe, ile lola ikawa imekatika, ndoo ile ikateremka shimoni mpaka chini na ikaweza kunifanya matatizo makubwa, nikalazwa mpaka sasa hivi sina meno mdomoni kwa ajili ya dharura iliyonitokea katika maisha yangu mimi ninavyoyaona. Ndio maana mambo ya mchimbo nikafika hatua ya kusimama. Mimi nilipopata matatizo kama hayo, niliacha kazi ya kuchimba, ndio nikaamua kuanza kazi ya ukulima. Na ukulima kweli nimekwenda nao mpaka kufika sasa hivi mafanikio kama hivyo, mpaka sasa hivi naendelea kulalamika mambo yangu hayaniendei vizuri. Kwa kweli nimejaribu kutafuta kila njia niweze kupata mafanikio, siyaoni. Sasa ni kila nikiliwaza usiku na mchana, sijui naweza nikafanyaje katika hili jambo liweze kunikuta na uzee wangu ili nimalizie vizuri.
Sisi Waafrika tuna tamaduni zetu, tuna vitu ambavyo tunaviamini. Nafikiri wewe mpaka umri huu pengine kuna vitu ulishavijaribu na ikashindikana, si ndio? Ukaona haviwezekani, wacha tu mimi niendelee kumtegemea Mungu, si ndio?
Mimi kwa kweli nilijaribu mambo haya yakatokea, lakini sijakata tamaa, ila niko kwenye kilimo tu, naendelea kupambana na jembe tu. Ila sina pembejeo nayoiomba mimi, ili ningepata pembejeo yoyote kama mashine, hata pana kama kuna uwezekano ningepata pawatila. Pawatila sasa ningefungua hata eka kama hata 30 20, kwa sababu ile itakuwa inanisaidia mimi kulima. Lakini sasa kwa sababu natumia mikono yangu na umri umeanza kuwa mkubwa, kwa hiyo pale kidogo nguvu inapungua, ukulima unapungua kidogo.
Na una watoto wangapi?
Nina watoto wawili.
Na naona kama unafuga fuga hapo.
Nina mifugo kidogo kama bata, mbuzi.
Na umejaribu pia kujiendeleza.
Ndio ninachojiendeleza, bata, mbuzi ninazo, na naweza kuongea na kuku vile vile ninazo.
Na unafikiri kwa nini vijana wengi hawawi na motisha kama ya kwako?
Ni wao kwa sababu sasa hivi wanashindwa kuona mbele, vitu vya mbele, kama kutakuwa na matatizo gani, hawajui mbele kutakuwa na nini. Unajua vijana wengi sasa hivi wanajibweteka, hawajui kuangalia mbele, labda kutaweza kutokea nini. Lakini wangekuwa na mimi mwenyewe upande wangu ningekuwa naelewa kama mbele kutakuwa na shida fulani, naona pale pale mwanzoni ningejiwekeza. Lakini sasa hivi tumeshagundua jambo la kujiwekeza kwa sasa hivi kwa saizi, yani tufanye serikali ya sasa hivi imekutoa jambo moja la kusema kujiwekeza. Ningekuwa nimejiwekeza muda mrefu, nafikiri nisingekuwa nahangaika.
Niambie hali ya zamani, ni vitu gani ambavyo unavijutia uliwahi kuvifanya alafu pengine ungekuwa umejipanga mapema sasa hivi kusingekuwa na tatizo?
Mimi najijutia, kuna kipindi fulani kwa kweli Mungu alinisaidia katika machimbo huko porini. Nilikuwa nimepata hela kidogo kama tufanye kama milioni 5 hivi. Sasa nikajua hizi milioni 5 naweza nikafanya mpango wote ninunue mifugo. Kwa kweli nikawa nimenunua mifugo kama ng'ombe 8. Nikuna nazo kukaa sehemu moja. Bahati nzuri wale wanaojua kufuga wenyewe walikuja kanyang'anya. Wanaojua kufuga waizi walikuja na kanyang'anya. Wakapita sehemu ile nilipokuwa naishi shambani huko polini na zile ng'ombe wakachukua zile ng'ombe.
Kwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 92. Kwa hiyo tokea hapo mpaka sasa hivi kwa kweli ningekuwa bado nina ng'ombe zile zile, nafikiri mambo yangu kwa mazuri, kwa sababu zile ng'ombe ningekuwa na ningetengeneza yale mang'ombe makubwa kama mawili matatu ya kulimia, yangekuwa yananisaidia shambani pale kulima, naweka jembe plau na nilima. Lakini sasa kawa nimenyang'anywa. Ndio baada ya kunyang'anywa sasa hapo ndio imekuwa ngumu kwangu. Ina maana upatikanaji wa sasa hivi nizipate zile ng'ombe. Sasa zamani ng'ombe zilikuwa bei rahisi. Una ng'ombe unaweza kupata 100,000, 70,000 ni ndama. Sasa hivi ndama tu inakwenda 250,000, 300,000. Ng'ombe mkubwa 800,000, 700,000. Sasa upatikanaji wa hiyo ng'ombe kuzipata sasa hivi shida na hela ni ngumu. Ndio vitu kama hivyo.
Labda kakaangu nikumbushe ni tukio gani ulikumbuka wakati uko mgodini ambalo labda lilikuwa ni tukio moja la ajabu sana. Kuna vitu ambavyo labda hukutaka kuvifanya. Maanake tunasikia kwenye madini huko watu lazima wafanye si mambo ya kuwa na madawa, si na nini na nini.
Namna kazi yote ya Chunya ya mgodi bila ushirikina. Ushirikina kazi ya mgodi ni kitu cha kawaida. Cha kwanza kazi ya mgodi ushirikina wake pale sana sana utakuta watu wanaleta mbuzi, wanaleta njiwa, vinachinjwa pale ndani. Wanaita magafara. Yale magafara ndio wanafanya dhahabu zisipotee. Maana yale mle ndani mnakuwa na majini. Yale majini mara nyingi sisi kama bila dawa mle ndani, mara nyingi mimi nimewahi kukumbana nayo. Na ndio mara nyingi ndio yanafanya kutuletea madhambi kama haya. Yale yanaweza kufanya bila kuoga dawa, huku unakooga dawa nje, bila kuingia shimoni, bila kuoga dawa. Ni mambo mengi yanakukuta kwa sababu pale panakuwa na mambo mengi, utakuta vitu vingine vinatokea vya maajabu, vyeupe, yani ni mambo tu yanatokea, yani mapepo tu ya pale mashimo, kwenye mashimo. Kwa hiyo vitu kama hivi nimepitia navyo sana na nimevikuta, sio vya kusema kuwa ndaambiwa au nini, nimewahi kuviona mimi mwenyewe.
Tusimulie kidogo.
Siku moja nataka kuingia, naona kitu kinatoka ndani ya shimo. Sasa kutoka ndani ya shimo na mimi ikabidi nistuke, nirudi nyuma bila kuingia. Tajiri ananiambia, ah, wapi? Ingia tu ambaye mwenye shimo li. Nikastuka. Nilipostuka kesho yake, kumbe dawa zake zile alikuwa anataka si tuingie mle na jamaa ituzuru mle ndani. Kwa hiyo mimi nikawa jamaa nikamwambia bwana, humu ndani tusiingie sasa hivi kwa sababu mgodi huu tunafanya kazi usiku. Tunakwenda kwa shift, ina maana tungoje mpaka asubuhi kumekucha. Hao watakaoingia waingie. Na kweli siku hiyo kwa kweli kila mmoja alikataa kuingia, kuonekana kwa zile jambo lililotokea pale mgodini. Ilikuwa shaka kwa kila mtu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo nimepita navyo vingi, nimekutana na matatizo mengi katika mgodi.
Na kuna vijana wengi, kuna wengine wanataka kujaribu tu kuchimba bila kutumia madawa. Na naambia madhara gani huwa wanakutana nayo?
Na ndani ya machimbo kama unachimba kwa bila kutumia dawa.
Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching SeeTheAfricanTV.